Avoid hanging underwear on the bed.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Tunavaanga night dress.
Night dress.
Ah, yeah. Kenya hakuna mtu anavaa night dress.
Most men ama tuseme some men waache kulia after the action.
Women don't cry after that action, men. We cry before.
Not
I have a question here.
women, men.
No, oh, nimesema.
Hiyo ni
Don't force yourself to somewhere. Ni kama uzi, unaona ukiingiza uzi kwa sindano hivi. Venye unahatanga hivi. Ni hivyo. So
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kabkab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab qosolkeena farxadiina waa soo muuqaal yar wax gaagaab muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafay yaab yaab. Waxaa laga helaa barteena Malab Malab. Maanta, today we don't want to go into matters joke, eh? Guru mwenyewe, karibu sana.
Thank you very much. It's my pleasure to be here. And I'm ready to dismantle these girls. Fairly and squarely.
Glo, karibu sana.
Thank you, thank you. I'm here. I'll participate fully. Yeah.
Mamira, karibu sana.
Asante sana.
Leo tunataka kudiscuss some few issues regarding matters bedroom.
Bedroom.
By the way, what's your take on bedroom issues?
Bedroom issues inalingana ni pande gani? Mzuri ama pande mbaya ama zote?
As in bedroom issue yote hivyo.
Bedroom, what are general bedroom issues?
General.
Bedroom is somewhere is private. That's why kuna master bedroom na kuna bedroom. Kuna difference between bedroom na kuna master bedroom. Bedroom anyone can enter. Master bedroom only two people who enters. And they enter on a mission.
Wait, wait, wait.
Okay?
Wow, I didn't know about that.
Yeah, that's a true definition of bedroom. Don't just come here and just a bedroom.
So today we want to tackle matters ama vitu wenye lazima watu avoid kwa bedroom.
Yes. Yes.
Shaget. Wacha tuanze na Glow.
Anza na yes, ladies first.
Glow. Ni kitu gani unaona lazima like iavoidiwe kwa bedroom?
Kwa bedroom kitu mtu anapaswa kuavoid ni kama ku nini, for example, kama your husband amekuwa approach, avoid turning him down. Yeah, you should not turn him down as a lady.
So you believe that lazima itoke kwa mwanaume, like nasikia your husband ako approach.
Bana, me I believe that the husband is the one who should start approaching the lady ikikuja kwa bedroom, si lady kuanza. Yeah.
What's your take on that?
My friend, though, first of all, I must correct her and I tell her bedroom ya watu wangapi?
Wawili.
Don't wait for one person aanze hii debate. Ati lazima wewe mwanamke kazi yako ni kwenda kwa kitanda unalala tu hivi deng kama gunia, alafu nangoja mwanaume akuje aanze kukupapasa. No, that's not. Ni jukumu lako, ni jukumu lake. Mwanzo hii kitu ni yetu sisi wote. So me, my main point ama my issue, hii kitu ni watu wote. Mwanamke usingoje mwanaume akuanzishe. Kwani vitanda haziko mbili, kitanda iko moja? Ni yenyewe nyinyi wawili.
Okay, kuna shyness maybe.
Nani mwanamume, mwanamke?
Like.
Kwani mliona mkiwa mjuani? What is shyness?
Hebu nikwambie, as ladies sometimes we have to act childish, ukuwe shy, like nini ndoa, umbembeleze.
Bembeleze.
So you have to come and like unitoe kama ni
Uanze.
Pamper, pamper the lady.
No, kwani wewe usiende utoe mwanaume wako mshipi ikuwe romantic? Why don't you just when your man just enters the bedroom like this, unamtoa koti. Why don't, mbona yeye lazima kuja kutoe nini?
Wait, sisi tunasikianga vizuri the moment mwanaume amekuja.
Nguo. So utamu yenu unazianga kwa nguo. Uzuri ama uzuri wenu unazianga kwa kutolewa nguo.
You start from the top. Yes, yeah.
My friend, now you are on the wrong place because wanaume wengine tunangojanga, tunaogopanga mademu. Wanaume wengi, I'm speaking on behalf of men and boy child. Ukienda kwa bed unapata dem unamuogopa. Juu kama atakataa atakukazia. So tunangojanga signal.
So what okay.
Most men wanangoja signal ya madem.
Signal tunapeananga.
Okay?
Yeah, signal
No, si wote.
Signal tunapeananga.
tunapeana.
Mtu akikuja lala kwa simu kwa kitanda alafu ashike simu hivi. Hiyo ni signal gani?
Ngoja nikwambie.
Wewe unaimba tu yote.
Cheki.
Nataka leo, nataka. Uone kama atakupatia akwambie sawa. Mwanaume anaimba tu anatoa nguo. Leo ni leo.
So what should we avoid?
Avoid in bed. Mostly is go to ladies.
Avoid hanging underwear on the bed.
What? What?
That thing hurts.
Uh-uh.
Mkitoa nguo zenu hizo mathong, avoid hanging them kwa hiyo mti ya kitanda. It's very annoying.
Ngoja, ngoja.
Kwani ushaipata mwenye anahang hapo because we don't hang?
Yes, unaalikwa kwa mtu, no, si kualikwa, unajialika kwa mtu, juu hujaalikwa. Then unapata imehangiwa hapo. It's very annoying. Hiyo kitu unafaa kuanika kwa bafu. Secondly,
A point of correction.
Ngoja.
Haupaswi kuanika kwa bafu pia, inapaswa kuanika nje for
nje siku hizi ni kubaya.
Fresh.
aeration. Yeah.
Yeah.
Siku hizi kuna vijana wananyonga na suruali za watu kwa kamba.
Ai, sasa
Avoid kuanika nje pia. Okay. So, avoid kuanika nje. Vijana siku hizi vijana kwa tabia mbaya sana. Vijana.
Okay, kuna hii point ameraise, Glow amesema like it should come from men first. So like what's your take on that? Ati inafaa tu itoke kwa mwanaume kwanza. So in that essence tunafaa ku avoid nini regarding madem yenye unaamini lazima itoke kwa mwanaume?
First of all, remove that mentality ya kuwa ati lazima boy aanze ama lazima bwana yako aanze. Si lazima bwana yako aanze manzi. Hii kitu unajua unafaa kuchimbwa ama unafaa kufanywa kenye inafanywa. Inafaa kufanywa inafanya. Bro, ama sister, kwa nini unategemea mwanaume ametoka job amechoka? Unamtegemea tena kuanzisha vitu zingine.
Niko na argument, niko na argument, niko na argument.
Anzeni nyinyi wote wawili. Argue.
Unaweza kuwa umetoka job umechoka, then nianzishe uni reject.
The same goes to men.
That's what, hiyo ndio tunaogopa pia sisi kureject.
The same goes to men. So hii kitu ni nyinyi wote mnakaa chini kama familia, kama bibi na bwana. Mnajua nikitoka job hakuna kuongea na kupata umeinua miguu juu ama kitu kama hiyo.
Hiyo nayo, that
Ah ah, hapana,
No, si ati mwanaume
is not love.
hapana, hapana.
anakuja.
Love inatakaga ile seduction bana, eti miguu juu.
Exactly.
Kwani ni job
Unajua hapa hawa
So nyinyi hamwezi seduce?
amekuja? Okay, we can, we seduce but see all the at least unamuonyesha you are up to something, you want something, na yeye anaendelea kutoka hapo.
Tunaweza, we can actually. Si eti all you something. Eh.
Kutoka wapi? Kutoka where? Hata hujasema kutoka wapi? Unajua hawa mtu hata mtu hawa watu ni wajanja sana. Wamevaa nguo mingi kwanza. Wakijua leo kwanza wanataka kupime, wanavaa nguo mingi sana. Wanavaa nguo mingi ndio mwanaume.
Ah ah, hapana, hapana, hapana.
Tunavaanga night dress.
Night dress.
Aya ya Kenya hakuna mtu anavaa night dress. Hizo ni za watu wa majuu. Hawa watu wanalala na gumboot, koti.
Wewe ni kama ulikuwa na mshamba fulani.
Hawa watu wanalala na tracksuit nini? Kenya hakuna mtu analala, inaitwa pajama ile inaona through, ile transparent. Hakuna mtu Kenya sidhani kuna mtu analala nayo.
Nije hujawahi pata.
We acha.
Nije
Bas.
Hawa watu
hujawahi pata.
Wako nao?
Mimi? Eh, niko nayo.
Pia mimi niko nayo, lakini wewe ni kama ulipata mshamba fulani.
unaona, wacha ni unaona wakilala nazo hivyo. Yes, that day they are on hit. Okay?
And that's why tunazivaa when we want something.
Bas na sasa hiyo tayari si ameanzisha, yeye ndiye ameanzisha, si mwanaume ameanzisha. By the time umevaa hivyo, wewe ndio umeanzisha. Mwanaume ataingia kwa nyumba, hapa leo kuna kitu. Iko kitu leo. Akiona venye umevaa, first of all atafurahia. Leo iko kitu. Hata atajua.
Wacha tusikie kutoka Mira Kenya tunafaa ku avoid kwa bedroom.
Kwangu mimi most men ama tuseme some men waache kulia after the action.
Hey.
Si after the action.
After ama before? Wanaume kama umelia hapo umeniangusha. Women don't cry after that action, men. We cry before.
Not
Wait, I have a question here.
women, men.
No, oh, nimesema. Okay, no, women, yeah, women, not the ladies.
We men. Oh, we men. Oh, not we. Oh.
We boys, some of the boys, some of the men. We cry before the act, not after.
Why?
Ask
Hii kitu mtoto akitaka kunyonya analia before. Anapewa matiti unanyonya. Akishanyonya anatulia, aongei.
Tulia.
Sasa mwanaume utalia aje before upewe na after upewe bado ulie?
After.
Hebu niulize nini nafanyaga, this question goes to you. Nini nafanya mtu alie after the action?
Hata mi ndio naweza taka kujua.
Let me answer you. Let me answer you. Analianga akikumbuka kitu amefanya
Mbona analia ama
Guilty ama nini?
ni vibaya.
eh?
Ama hakuwa na moods.
I don't concur with your answer.
Ama anazalia akikumbuka kitu alifanya kitambo.
Hapana, hiyo answer hapana.
Ama akumbuke kitu amefanya hajafanya vizuri. Anaona ni kama hujafurahia. Unaona? Anaona unataka kumchongoa, haya kama mtu kaendanga dakika 2. Unaona?
Mimi mbona naona ni kama maybe it's because ni tears of joy because of the pleasure.
Tears of joy zinakujanga before, my friend.
Do you have tears of joy?
For who?
Tears of joy zinakujanga, unaona wakati mna romance, when you are romancing guys. That's the time
Ah, wewe unajua tears of joy inakujanga kwa ukilipwa mshahara.
Mi unaona venye siku hizi navaa, unaona venye navaa siku hizi. Now I can now remove tears of joy here. Sasa I can remove tears of because of my success.
Joy.
But kwa kitanda mambo na machozi tuache kulia. Yes, lia before upewe lia, omba hiyo kitu kwa sababu ni jukumu lake kukunyima.
Na sasa hapa ulisema usiombe hiyo kitu, inafaa itoke kwa wote wawili.
Nasemaje? Si venye amevaa hivyo, unajua lazima uombe kila kitu. Hata kama utapewa, hata kama amekuambia, utamwambia okay, before I start uko sawa. Yes.
So it should be a mutual agreement.
Yes, huyu anajua, mimi najua.
Ukiona she's not into that,
Wachana yeye.
Hiyo ni
Don't force yourself to somewhere. Ni kama uzi, unaona ukiingiza uzi kwa sindano hivi, venye unahatanga hivi. Ni hivyo. So kama umekatazwa, umekatazwa. Usijaribu kupima kitu haingii. Yes. Yes.
what else?
So hiyo itakuwa ni kama rape case.
What else? What else tuta avoid?
Mwanaume si lazima ulale kwa ukuta. No, si lazima mwanamke alale kwa ukuta, mwanaume alale mbele. Unajua most of the Kenyan families, mwanaume analala hapa kwa ukitanda, mwanamke kwa ukuta. Kwa nini? Kwa nini mwanamke asilale kwa ukuta? Wewe ulale hapa.
So we should avoid women on that side.
Yes, si lazima wanawake waende huko. Let them come in front at because of security. Which security?
Niko na swali.
Niko na nina disagree.
Uende chini ya kitanda kama unataka security. Agree, yes.
A woman is supposed to sleep on the
Ukuta.
Left side.
left side of a husband.
Husband.
Yes, una kama
So kama room yenu ukuta iko kwa left ama mliweka kitanda on the left side, that's where the lady is supposed to sleep.
no, Kenya mzima
So which means so when arranging hiyo bed lazima sasa tuhakikishe kwamba on your left hand imeenda kwa ukuta ama?
Hapana, si lazima iende kwa ukuta. Mi nilikuwa na
Niko na swali.
My friend, Kenya 99% vitanda ziko kwa ukuta.
disagree na yeye.
Vitanda zote ziko kwa, hata kitanda yako iko kwa ukuta. Hata mimi kitanda yangu iko kwa ukuta. But kuna hii mentality wameweka lazima mwanamke alale kwa ukuta, mwanaume alale hii side. My friend, si lazima. Avoid mwanamke kulala kwa ukuta, si healthy.
Okay, sawa.
Yes.
Why is it not healthy?
Kitu ingine, avoid kuoga kwa bafu alafu unakuja uchi hivi kwa bedroom. But that's not, it's not healthy.
Kwani ni mbaya?
Eh?
Wait,
In what way?